Lane china ni kibuchi bwa Ndale Nyengela nachwa mesimu buchi bwa Kongo na imani na bana babele basola na bana babinge bisi byaitanine munjuchu chaikana nesola.
Tulikuwa basita tunaenda kumasomo, tulikuwa tushachelewa, njo tukasema tuende mukanjia kapori njo tufike mbio. Pale pale tukaona basoda bawili banatuita, "Munaenda wapi bagarso? Munajua mwa hii pays hatuna basoda ba mingi na njo maana na mwe mutaingia humu." Mbona tuko munjia kwenda kumasomo? Nawambia nilivyopenda mimi ndawapiga mpaka mtasikia. Munasikia? Akaanza tupiga fimbo kwa vichwa. Nikaogopa sana kwa waza juu ya babangu na mamangu. Tulitembea muda wa siku 3, atukule, atukunywe, atulale na hakuna wa kuongelesha mwenzake. Siku moya magharibi wakakamata mauniforme zetu wakajichoma na ilikuwa saa mawazo. Siku moya hivi umoya soda akakuya akaleta bunduki na nguo za kisoda akasema, "Hii ndiyo uniforme yenu sasa." Kisha saa moya wakasema, "Hii sasa ndo wakati ya kuonyesha gisi mutakuwa naua watu." Ule soda akasema, "Ile muti ni mutu, mujikaze mupige muroho." Sie watoto njo tulikuwa naingia mbele na njo gisi walikuwa nafanya. Tukasikia mupori moya akaanza piga masasi, sikujua hata kama ni hali gani. Watu wakaanza kufa mbele yangu na pembeni yangu, na wengine wakaanza lalamika. Wakati nilikuwa nafichika, natajifichika, wasoda walikuwa wananipuse mbele, wananiambia niende tu mbele. Wasoda wakaniambia bengine wakikufa sie tutaendelea, ndio maana na wewe ujikaze. Bandugu yangu wawili wakakufa kwa ile siku ya kwanza. Siku moya busiku tukakimbia mupori, tukakimbia tukakimbia, tukabeba vile vyote tukavitupa. Nilifurahi sana. Hivi sasa nitakuwa vizuri na maisha yangu itarudilia kama mbele na nitakuwa naenda kwa masomo. Nitakuwa fanya mwaye yangu yote niseme watoto yote basikuwa ingia tena mkisoda. Bajene nabo bakwe nayua kama balikuwaka batoto, lakini kati yao bamingi sana bashasahau vile.